Pesa ngapi?
Aki Nyako siku wako nacheni usu, unajua bloggers, we bloggers wanakusemanga ngapi za uongo. Achana na bloggers, mi sikukon. Kama ningewakon pesa sahii ningekuwa na travel across the world. Ni venye nilikuwa mgonjwa, hizo pesa zote kwani nilieka wapi?
Ulipona
I think naweza sema niko better, but saa zingine nasikia tu vibaya, but niko na hopes that nitakuwa poa.
au kushonelewa?
Nyako, sikuwa nimeraruliwa.
Unajua tulikuwa tunafikiri ni kama uli nini, ulirarua.
Nyako, acha nikwambie what I'm going through. Hata I wish ka ningekuwa nimeraruliwa, ningekuwa nimepona kitambo, like singesumbuka hivyo.
Na hizo kucha utapanguzana aje mkundu?
Ala, si. Kwani unajua mimi I'm a baddie, like bad girl, napanguza tu hivi.
Ah, hebu rudia.
Tunapanguza tu hivi.
Haupanguzi hivi.
Niambie Nyako.
Hebu tutuakie kidogo, weka music ututuakie kidogo.
Mimi huwa sitwa.
Zile style zako za mastingo.
Mimi huwa sitwa. Kushaiona nikitwerk. Lakini haka kakitu kangu kanywele kanakataa. Ni nini unaniangalia Prezo?
Ah, mi nasoma comments, zile vitu watu comments, zile vitu watu.
Kaebadi kidogo kwa umbali.
Nywele ulipeleka wapi?
Nilizitoa ziko tu but sijairudisha, but mkiona nimerudisha mjue nimekuwa poa.
Lakini usiweke hizo nywele mpaka za matako, hazikai poa.
Ah, hizo ndio mzuri, hizo ndio za soko.
Hapana,
Eh, nizifiki.
unaweka tu kiasi.
Haya, sawa Prezo, nimesikia.
Watu wanataka two grids. What do you mean two grids? Two grids ndio mnione vizuri. Hebu nione kama itawaka. Ah.
Hello good people, karibuni sana guys, that is Koin Kores na Nyako. Hey, watu wenye tumefuata story ya Koin Kores, that was in 2024. Saizi tuko 2025 guys. Na tuko mwaka tunafungua na udaku. Let me tell you guys, udaku ni tamu. Udaku for life. For life. Kwanza guys, hii mwaka naomba Mungu tu macelebrity wakuwe na maskado, ndio tupate udaku mingi. Nawaambianga kitu moja guys, ukipata udaku, Yani kamwili kanakuwa kazuri, kasauti kanakuwa. Guys, nikiwaambia miaka yangu mtastuka. But juu ya kupenda udaku, mi sinanga stress za kufikiria ati muone mwili nini yangu imekujana hivi. Sina. Mimi udaku, yani udaku huwa nasikianga tu kama sijapata udaku. Si uko sawa, lakini nikishapata ka udaku hivi nasikia tu niko poa. So hii mwaka naomba yani kukuwe na udaku mingi, macelebrity wa Kenya wakuwe na maskado mingi, yani tupate udaku mingi. So that is Koin Kores. Watu wenye tumekuwa tukifuatilia story yake, yani imekuwa ngumu sana. Guys, I hope mnakumbuka Koin Kores. Kitu ya kwanza, Koin Kores, he is a model. Achani tumuite model, ni mwanaume mwenye anajifanyanga mwanamke. Anavaa nywele zinafika huko kwa matako, anapaka makeup, anavaa makucha, anavaa tu book top, yani ni kama unaweza fikiria, yani anavaa kama mwanamke, okay? Na ni ule mrefu, Mumasai mrefu. Sasa 2024, mambo Koin Kores amekuwa na mambo mingi sana. Yani tulianza mwaka pale kwa mazishi ya Chira. Guys, I hope mnakumbuka time ya mazishi ya Chira. 2024. Chira alikuwa amekufa mwezi wa tatu. I think hapo ilikuwa mwezi wa tatu around hapo. Mwezi wa pili wa tatu hapo. Yeah. So mnakumbuka Koin Kores vyenye alienda kwa hiyo mazishi ya nani? Ya Chira. Yani kila mtu alikuwa anamwangalia. Cause alikuwa amejipaka makeup, alikuwa na makucha nini. Yani mpaka after mazishi Ile kijiji ya kina Chira, wazee wa kule wakaungana wakasema we have to cleanse. Lazima tuombe Mungu atakaze hii kijiji cause mambo yenye tumeona huku hatujaiona. Yani mwanaume ameenda pale manywele ziko chini ya matako, amepaka makeup, ako na booktop na ni kwa mazishi. Yani wazee hawakufurahia hata kidogo. So tukiendaenda tukaona Koin Kores amepata mzungu mzee. Amepata kanyanya pale, yani kanyanya ni kazee kako almost 90 years, ni kanyanya kazee, lakini kale kamama ni kama kamtu kenye kanapigaga gym cause you know ni kadogo tu, kanakaa tu kadogo sana, alafu ni kafupi. Yani Koin Kores alikuwa anakachukua kama katoto. Unaona venye unazanga mtoto, mtoto anakuwa unamrusha juu hivi, yani Koin Kores alikuwa anachukua hako kamzungu hivyo. So Koin Kores wakaonekana na yeye for a short period of time, tuseme kama miezi 2 hivi na ule mzungu. But after that tukaona Koin Kores amekuja kwa mtandao analia, yani mwanaume analia, anasema hey, naomba mnisaidie mimi nakufa. Ule mzungu mzee alikuwa anaitwa Robinson, Felix Robinson. Ule mzungu mzee ameniekea madawa na nasikia mwili yangu yote inauma. And akakaa hivyo like for about 5 good months akilia kwa mtandao akiomba watu wamsaidie. Yani ilikuwa inaonekana haikuwa rahisi kwake, na ndio maana mnasikia Nyako hapo akimwambia, akimuuliza ulitukon pesa ngapi? Cause alikuwa analia kwa mtandao, anaambia watu wamsaidie, watu wamchangie, anataka kwenda mpaka kuna time ilifika akakuwa ati anataka kwenda India na alikuwa araise 3 point something million Kenya shillings za kwenda India. Okay? But ikakuwa watu wengine wanapinga yeye asichangiwe watu wengine wanasema mnaona hali yake, acheni tumchangie. Akaendanga Aga Khan, yeah, but sijui ni nini alifanya akapona. Mwisho mwisho hakuenda India. Watu nao walikataa kuchanga. I remember Nyako ndiye alimsaidia kidogo akamchangishia I think around 50,000 mara mbili. Kukakuwa na live pale akina Githaiga, akina anaitwa nani, akina Peter Kioi nao wakachanga I think like 50K. Lakini sasa kwa hiyo video kulikuwa na vurugu mingi sana cause pia kuna watu wenye walikuwa wanapinga nani, kuna watu wenye walikuwa wanapinga Peter Kioi na Githaiga wamchangishie Koin Kores. So after that ndio tuliona Koin Kores amepona na asharudi kwa street cause unajua he's a model na most of the time huwa anafanyia pale, unaona pale Archives Nairobi, hapo ndio huwa anafanyia hizo mastyle zake, ana model, anafanya watu yani like anaangalia mtu kutoka kwa kichwa hadi kwa mguu, akiona mtu anamwangalia. So Koin Kores saa hizi amepona na venye amepona ndio Nyako akaenda pale kumuuliza ulitukon pesa ngapi? Cause Nyako anafikiria maybe haikuwa ukweli, but for me nafikiria maybe inaweza kuwa ukweli cause ile kulia huu mwanaume alikuwa analia, maybe alikuwa na uchungu, maybe depression, vitu kama hizo. Saa hizi asharudi kwa street and he is very very strong. Ukimwona venye anafanya kure hey. Yani alikuwa anauliza atapona lini arudi kwa street. And guys, mnakumbuka channel yake ilienda ilikuwa na almost 800K. That time alikuwa mgonjwa, channel yake ikaenda. I think ni ile kulia na nini, maybe TikTok wakafikiria this guy maybe anataka sympathy, anataka kukon watu. Pia ingeenda cause unajua alikuwa amemwanika ule mwanamke huyo Felix Robinson, alikuwa amemwanika pale kwa ile channel yake, maybe inaweza kuwa ndio sababu ilifanya hiyo channel ikaangushwa. So kutoka hapo Koin Kores akafungua channel nini account ingine ya TikTok. Saizi tunaona amegrow ako almost 200K na ile modeling zake, naona video zake tu akifanya tu ka video hivi kanaenda viral. We, lakini let me tell you, Watu walisema hiyo time alikuwa mgonjwa guys, I hope mnakumbuka venye watu walikuwa wanasema. Unajua watu walikuwa wanakataa kumchangia kwa nini? Because watu walikuwa wanasema this guy Koin Kores ni mtu wa kupeana, wa kufunguliwa. Ndio unasikia Nyako hapo akimuuliza Na hukushonwa, anamuuliza hukushonwa kwa watu walikuwa wamesema kuwa amelalua huku nyuma, ndio maana ako na hiyo uchungu, ndio maana ako na watu wanasemanga he's a gay, but for me sijui, although sometimes anaongeanga unaweza believe, but siku hizi watu wanatafuta pesa na njia mingi. Anaweza ongea hivyo kwa unajua pia kuna watu wenye watamfuata wengi sana, wanataka kujua na hawa gay huwa wanafanya nini, na hawa ma lesbian huwa wanafanya nini. So watu wanakuanga eager kujua, so unapata watu wengi sana wamemfuata. Like mimi huwa namfuata sana, but for me huwa namfuata juu nataka ile content, nataka content, that's why mi huwa namfuata sana. Yeah, so guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache, mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and good. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda na waroboto. Bye bye.